Mimi nitasema machache sana kwa kanisa na viongozi ambao wamefika hapa. Nataka niseme machache sana. Jambo langu la kwanza ni ile neno tumepata kwa pastor wetu. The most iconic passage in the Bible, or one of the most iconic passages in the Bible, is Psalm 23. That passage, if you're a good politician, read it and read it again. And I can assure you, that passage says that we are led through the path of righteousness. The path of righteousness. Righteousness and evil cannot move together. Can righteousness and evil move together? No. No way. So me, I want to encourage you. I want to encourage you ya kwamba hii msafara si ya 2027. Hii msafara ni ya sasa. Na kama si sasa ni sasa hivi. Lazima tukomboe nchi yetu. Na mimi naweza kukueleza ya kwamba wale wazee walikuwa pale mbeleni, walikuwa na maono, ndio ikalete mabadiliko na mageuzi katika Kenya. Nyinyi pia mna maono mazuri, na najua tutaleta mageuzi na mabadiliko katika Kenya. Na mimi nataka nieleze vijana ambao wako hapa, wakina Sifuna, wakina Babu, if you want to live for a long time, stand for the truth. You can see I am growing younger every day because of standing for the truth. In the Bible, we read from the story of Herod that despots fear newborns, even newborns. There was a despot called Herod. Like, alikuwa anafikiria kwamba kuna vijana atazaliwa ataleta mageuzi. And he brutally murdered young or children, in order to stop change. Na mimi nasema ya kwamba hata auwe watu wangapi, hata wapeleke watu jela wangapi, sisi tutakomboa nchi hii inaitwa Kenya. Wangapi wamekubali tutakomboa Kenya? Na sisi ndio Sifuna, na sisi ndio Babu Owino, na sisi ndio Sosi. Yeah? Na tukitoka hapa tutaenda Kakamega, Kenya nzima. Yeah? We have instilled fear in the dictator. And when the dictator is fearful, then the people will win. Asanteni sana.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you. Yeah, probably those who are concerned of this.
Kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote.